Maji tunasafiri kutoka Tanzania mpaka tunaingia katika mji wa Goma, airport ya Goma tunashuka kunako wana Kongo. Bonjour pastor.
Bonjour.
Comment ça va?
Je vais bien.
Kwema.
Kwema kabisa.
Na uzima.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu.
Habari za Kongo?
Ah, Kongo ni kwema.
Labda utuambie huduma yako Kongo inapatikana mahali gani na sehemu gani hasa ili kuweza kufahamu wewe umepitiwa na vita ama bado vita haijakufikia katika huduma yako.
Kongo mimi napatikana sehemu ya Goma. Na wakati vita imetokea kwangu ilinikuta. Ilinikuta hapo. Hapo wakati nafika, sisi tulikuwa hapo Goma, na wakati M23 wanaingia, sisi tulikuwepo.
Ni madhara gani hasa ulikutana nayo kama pastor?
Hapo wakati walipoingia, unajua vita ni vita. Na vita ikaingia, lazima ukuwe wenyewe watakufa na wenyewe wataishi. Sasa tatizo moja ambayo tulikutana nayo hapo baada ya M23 kuingia, shida ni moja tu. Tuliona baada ya wiki mbili walianza kuua watu, mauaji ikakuwa nyingi sana. Hayo ndio ambayo tulikutana nayo mpaka tukayaogopea zaidi.
Kama mtumishi wa Mungu, kama mchungaji, kwa kondoo wako, I mean waumini wako, ulikuwa unawapa tahadhari gani hasa?
Tahadhari ambayo niliwapatia ni kutokuingia kwa mambo ya siasa, kwa sababu wanasiasa wanahusika na siasa. Wao ni kuomba tu, lakini kwa mambo mengine waachane nayo. Ni hayo tu.
Labda utuambie kitu kingine ambacho kilikusibu hasa katika mji wa Goma. Tunafahamu kwamba M23 pale ndio vita ilipokuwa kama kitovu chao. Baadhi ya makanisa mengine labda ulisikia kuna vifo vingine vya waumini.
Ndio, vifo vilikuwa kwa sababu gani? Mfano, wakikuja kanisani wanakuta kuko wanasiasa, hapo watawaua.
Ila ukikuta mna wanasiasa?
Hawatawaua wala hawatawasumbua. Ni hivyo zaidi.
Kwa changamoto kubwa ya Goma ni kuwepo kwa wanasiasa, na ndio maana vita hii kubwa inasababisha.
Kwa mwanasiasa Goma utakufa tu.
Ila ukikuwa si mwanasiasa huwezi kufa.
Hauwezi kufa.
Nataka nipate pia experience nyingine. Tuliona Kaluna Boys pale Goma. Tumeona M23, ni vita ambazo zinatokea Goma na bado kunakuwa na matatizo mengi sana pale katika nchi ya Kongo. Hapa katika nchi ya Kongo, labda utuambie nyie kama wachungaji na imani mna umoja wa wachungaji hapa Kongo. Baada ya kutokea Kaluna, yale mauaji ya vijana takribani 100, nyie kama wachungaji mlikemea vipi na mliongea vipi labda na watu wadali wa siasa?
Hayo pia na sisi hatuyafahamu, kwa sababu kuna mauaji yengine ilifanyika Goma ni kubwa. Mauaji yengine ilikuwa nafanyika, tulikuwa tunaiona na sisi mtandaoni na tunaisikia hapo Goma, lakini kujua sababu kubwa ni nini hatukujua.
Yale mauaji ya Kuluna Boys
Wakuluna. Wakuluna wakuiwa hapo Goma. Wakuluna waliuiwa ni Kinshasa, sio Goma.
Kinshasa. Nyie kama wachungaji wa Kongo hamkulikemea lile?
Kuna vitu vingine ambavyo tutavikemea, lakini kuna vitu vingine huwa tunavielewa hivyo. Sababu governor ikaamua hivyo, basi inaamua. Ni hivyo.
Mimi nikushukuru sana Pastor na
Labda wakati mapigano yanaendelea, pengine ushawahi kushuhudia maiti, labda maiti zikionekana.
Tuliyashuhudia hapa mwezi wa kwanza, kwa sababu M23 wakati wanaingia hapo, mimi walinikuta na nilikataa kutoka, na Mungu alisema kama wataingia, na waliingia wakakamata Goma, na tukashuhudia mapigano vile walipigana. Watu kweli walikufa zaidi, walikuwa ni wa kiume, lakini wanawake hawakufa. Na watu wengi walikufa kwa hiyo siku. Ni kwa sababu gani? Walitaka kupambana wapigane. Na wengine walikufa ni kwa sababu walikuwa wanapita kwa maduka kuchukua vitu vya watu. Huko ilikuwa ni risasi tu.
Wanachotafuta hasa ni nini? Yaani wanachotafuta wao hasa ni nini?
Wanani hao?
M23 wanachotaka ni nini? Yaani sababu ya vita ni nini?
Sababu ya vita hata mimi pia sijui, kwa sababu mimi sio mwanasiasa. Zaidi wanaovitaka wanataka rais wa Kongo azungumze nao, kwani kuna chao ambacho wanakitaka kutoka kwa rais wa Kongo. Sasa hayo siri mengine hatujui, tunasikia tu hivyo wanataka, tunataka tuzungumze na rais wa Kongo, hayo tu.
lilipokuja jeshi la Tanzania kuongeza msaada kidogo pale Goma, hali ilikuwa shwari kidogo.
Hiyo jeshi ambayo iko nashuka hapo Goma ni nyingi zaidi, sio tu jeshi la Tanzania, hata la Burundi liko pale, wanatoa msaada, lakini tatizo ni moja tu, Goma ni shamba la vita. Ni shamba la vita.
Kwamba vita pale haitokwisha.
Vita ya Goma ni vita ambao watu tunajua mengine, lakini yenye kuwa ni mengine.
Mimi nikushukuru sana Pastor, na kwa majina yako?
Mimi naitwa Pastor Nathanael.
Kutokea Kongo, kanisa gani unahudumia?
Mimi nahudumia kanisa inaitwa Vision des Anges kwa Kifaransa, ama kwa Kiswahili wanaitwa Maono za Malaika.
Shukrani sana.
Asante sana. Tunashukuru pia. Asante. Asante.